Kodi na misingi ya kutoza kodi. Hii ndio mada ya wasilisho letu hili. Wasilisho letu hili litasimama kwa wanafalsafa na wasosiolojia wa karne ya 18. Wa kwanza ni mchumi na mwanafalsafa wa Kiscottish aliyeitwa Adam Smith. Adam Smith anakumbukwa sana kwa kuandika kitabu mwaka 1710 na ngapi huko, kitabu kinachoitwa The Wealth of the Nations, ambacho ni kama Biblia ya wachumi. Kama kuna mchumi hajasoma kitabu cha Adam Smith, huyo atakuwa amepoteza, sio kwamba hajui kitu, lakini atakuwa amepoteza vitu vingi sana. Kwa upande mwingine, tuna msosiolojia wa Kifaransa anaitwa Emile Durkheim. Emile Durkheim yeye alisema jamii tuiangalie kama jamii na mambo yake. Kwa hiyo tusichanganye jamii na uchumi. Yani kama kuna mchumi ambaye hana ujamii kwenye uchumi wake, basi kwenye maarifa yake, basi huyu atakuwa na matatizo. Kwa hiyo naye amesaidia sana kwenye suala la kodi na misingi ya kutoza kodi, kwamba si vizuri kuna kitendo chochote kikafanyika kwenye jamii na jamii yani ile misingi ya jamii inawekwa pembeni. Hicho kitaleta tabu sana kwenye utekelezaji wake. Na mtu mwingine kwenye swala la jamii na kodi na vitu vingine ni msosiolojia wa Kijerumani anaitwa Max Weber. Yeye ni mtu aliyebobea kwenye mambo matatu ya mamlaka, utaratibu ule umangimeza ambao tunaita bureaucracy, pamoja na hadhi, mtu na hadhi, yani status, authority, power and authority na bureaucracy. Na hiyo ndo misingi ambayo hawa watu watatu ndo walijenga misingi ambayo ikitumiwa vizuri inaweza kuwezesha jambo lolote litokee bila kuleta matatizo makubwa. Sasa ukiwasoma hawa watu watatu tunapata majibu kwa nini kodi ni misingi ya kutoza kodi. Kwa tutatumia jicho la uchumi ambalo tunalitoka kwa Adam Smith, lakini na macho ya sosiolojia wawili, kwa sababu kodi ni jambo linalotokea kwenye jamii. Kwa lazima ijengwe kwenye misingi ya jamii, vinginevyo litakuwa ni tatizo ambalo linaleta tatizo. Na kutokana na jamii, ukitafuta maarifa na maandiko na simulizi, ambao sasa hiyo ni elimu ya anthropolojia, utagundua kwamba binadamu katika jamii zao walikuwa na viongozi wao, walikuwa na watu wenye mamlaka ambao walikuwa wanawapa huduma mbalimbali. Na mfano mzuri wa kitabu cha anthropolojia ambacho ni Ukuzi wa Jamii ni kitabu cha Bwana Anicent Kitereza, ambayo ukikisoma hicho kitabu utagundua kwamba kwa mfano kwenye kisiwa cha Ukerewe ambako ndiko alikofanya ile, Na chifu wao, na mtu yoyote aliyetengeneza pombe nzuri alichukua sehemu ya pombe akaipeleka kwa chifu wake au mwakilishi wa chifu aliyoko kwenye eneo lake. Akienda kuwinda kama ni muwindaji, atachukua sehemu ya kile kitu kizuri yeye mwenyewe kwa hiari yake atakipeleka kwa mwakilishi wa chifu au chifu mwenyewe. Kwa wawindaji, kwa mfano zamani Ukerewe kulikuwa na wanyama tembo, sawa, kulikuwa na chui, kulikuwa na duma, sawa. Sasa akiuliwa mnyama yule tembo, basi ngozi au zile pembe zake zinapelekwa kwa chifu. Na sasa chifu ukipeleka mtu ukipeleka kwa chifu atakukaribisha, atakukarimu na mwishoni atakupa ng'ombe au zawadi yoyote ili na wewe uweze kurudi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba swala la kulipa kodi si jambo limeletwa na serikali hizi za usasa tulizonazo. Lilikuwepo enzi za kale kutokana na huduma ambazo mtawala alikuwa anawapa watu wake. Lakini yote misingi ya kutoza kodi zile inabaki ile ile iliyokuwepo mwanzo na iliyopo sasa hivi. Ile walioiona akina Adam Smith, akina Max Weber na akina Emile Durkheim, ambayo ndio tunaiona sisi leo hapa. Msingi wa kwanza wa kutoza kodi. Kodi lazima itozwe au inapaswa kutozwa kulingana na uwiano wa kipato. Kwamba kama umepata madebe mawili, basi huwezi kuambiwa utoe madebe matatu. Sababu sasa utayatoa wapi? Kwa hiyo ndo msingi kwamba kodi itozwe kulingana na kipato, kuiana na uwe na uwiano na mapato. Kwa hiyo anayepata kidogo atozwe kulingana na kidogo alichopata. Anayepata kikubwa atozwe kulingana na kikubwa alichopata. Msingi wa pili wa kutoza kodi ni kwamba kodi iwe inaweza kutabirika. Na hili nadhani wasikilizaji wetu wa Tanzania hapo wakilisikia wanaweza kushangaa, manake anatoka nyumbani kwake anaenda kwa mkadiriaji wa kodi, hicho kitu hata kichwani mwake hakipo, kwamba anaenda kukikuta huko huko. Anasema hapana. Kodi lazima iwe inaweza kufanya nini, kutabirika. Kwa hiyo mlipa kodi yoyote lazima awe anajua kabisa kwamba kwa hiki nilichofanya kiwango changu cha kulipa kodi kitakuwa hiki. Na mfano ni mzuri kwamba kwa Mamlaka ya Mapato ya Tanzania imetengeneza ile kadi ya kodi kwenye mishahara. Ile inajulikana kabisa kwamba mshahara huu utalipa kiasi hiki, mshahara huu utalipa kiasi hiki, kwa kiwango hiki utalipa kiasi hiki. Kwa hiyo mfanyakazi anaweza kujua, hata mwajiri anajua nikilipa hivi huyu atapata hiki, atapata hiki. Kwa hiyo atajua namna gani ya kuweza kunani. Kwa hiyo kama kodi haitabiriki, maanake huu msingi huu umekufa au umepuuzwa, na matokeo yake ni kwamba ulipaji wa kodi utakuwa ni jambo gumu sana. Msingi wa tatu, kodi itozwe kwa wakati mwafaka. Sasa hapa nadhani kwa ukiliangalia kwa macho, wakati mwafaka ni upi? Na ni wakati mwafaka kwa nani? Kwa mlipa kodi au mtoza kodi? Kwa mfano, tunapaswa kulipa kodi mwishoni mwa mwezi. Ni wakati mzuri kwa sababu wengi tunapata kipato chetu wakati huo. Lakini wale wa mishahara, Je, mfanyabiashara, je, wakati huu wa mwisho wa mwezi ni sahihi? Labda inawezekana ni sahihi kwa sababu watu wengi walikuwa wanalipwa mshahara wakati huo, kwa uwezo wa kununua huko juu na watatumia zaidi na wao utapata kipato wakati ule. Kwa hiyo inawezekana kabisa kumbe kipindi hicho inawezekana kuwa, sichukulia kwa mfano kipindi cha mwezi wa 12 ni sherehe, ni mwisho wa mwaka. Ndugu zangu Wachaga wanasafiri kwenda nyumbani, kwa hiyo wanatafuta mafuta, na serikali wakati huo nayo inataka nilipe, lipeni hela yetu, mwisho wa mwaka umefika. Wanaleta message kila wakati hao jamaa mamlaka ya mapato, sawa. Na hapo kuna ada za mtoto wa shule, kuna manunuzi ya gharama za mtoto wa shule. Kwa hiyo sasa unakuta ni mfuko mmoja ambao mfanyabiashara mmoja anatakiwa kutoa vitu vingi sana. Je, ni wakati mwafaka? Kwa ni vizuri kuangalia sasa huu msingi, kwa huu msingi kodi itozwe kwa wakati mwafaka. Ni wakati gani ni mwafaka na mwafaka kwa nani? Mlipa kodi au mtu ambaye sio mlipa kodi? Msingi wa nne kwamba kodi ikusanywe kwa yani gharama za kukusanya kodi zisiwe kubwa kuliko kodi inayokusanywa. Nadhani kwa sheria Mamlaka ya Mapato ya Tanzania imewekewa kiwango ambacho haitakiwi kukivuka kulingana na kodi inayokusanywa. Kwa hiyo kama wakikusanya, nadhani watakutana na mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwamba mmekusanya kodi lakini kiwango gharama imekuwa kubwa mno, kwa hiyo hakuna tija. Nadhani ndio kwa mfano halmashauri ziliondoa kodi zingine kwamba watu 7 wanawasha gari wanasafiri kilomita 55 au kilomita 60, hasa halmashauri za vijijini, kwenda kukusanya kodi ya kichwa, sijui kodi ya baiskeli, sijui kodi ya ng'ombe, ambayo gharama yake ya kwenda kuitafuta hiyo kodi ni kubwa kuliko kodi inayopatikana. Kwa hiyo msingi unatakiwa kuwekwa ili kuhakikisha kwamba kodi inakusanywa kwa gharama ambayo ni nafuu au ni chini kulingana na inayokusanywa. Msingi wa tano, kodi. Msingi wa tano wa kutoza kodi ni tija ya kodi yenyewe. Tunaona kwa mfano ule tuliotoa mfano wa kwamba mtu amewinda akamuua tembo, akachukua yale meno yake akayapeleka kwa chifu wake, chifu akamkarimu na kwenda Ikulu sio jambo dogo, sawa. Kwa hiyo linaleta heshima yake, hadhi ya huyo muwindaji, lakini pia muwindaji amepewa ng'ombe ambaye ataenda kuonyesha nyumbani kule. Kwa hiyo huyu anaona tija ya kile alichofanya. Sasa tija ni nini? Kama matumizi ya kodi ni sahihi, huu ni msingi mzuri wa watu kulipa kodi. Sawa? Kama kodi haitumiwi vizuri au mapato yanayotokana na kodi hayatumiwi vizuri, hili linaweza kumomonyoa msingi wa kulipa kodi, kwa sababu watu hawaioni inafanya kazi gani. Sawa? Wanaona kitu gani kinaendelea, hakuna barabara, sijui hakuna nini. Lakini unaona serikali kwamba inaiwekeza, inawalipa wafanyakazi wake kwa muda ambao ndio wanafanya hizo shughuli, inawalipa vizuri na kwa muda, halafu huduma za mahospitali kuna dawa. Kwa hiyo ile kodi watu wakiona inajenga msingi mzuri na inafanya utozaji wa kodi uweze kunani. Msingi wa sita ni kwamba hiyo kodi iwe inaweza kulipika. Kodi iwe inaweza kufanya nini? Kulipika. Nadhani hili ndio la muhimu kuliko yote, kwamba ukimtoza mtu kodi ambayo hawezi kuilipa, sasa unafanyaje? Kwa sababu hawezi kuilipa. Kwa hiyo lakini kama msingi namba 1, kodi itozwe kwa uwiano, iwe inatabirika, kodi iwe na itozwe kwa wakati mwafaka, Kodi ikusanywe kwa gharama nafuu, na kodi matumizi ya kodi yawe sahihi. Nadhani kupata huu msingi wa sita kwamba kodi iwe inaweza kulipika ni sahihi kabisa na ni msingi mzuri. Sasa hizo ndizo sababu na misingi ya kodi ambayo kama ikifuatwa inaweza kusaidia ulipaji wa kodi ambao hauna changamoto. Lakini kuna changamoto, sababu kila jambo lina uzuri na ubaya wake. Utekelezaji wa mambo mengine sio jambo rahisi. Changamoto ya kwanza kwa ukusanyaji na utozaji wa kodi ni watu au watozwa kodi kutokuwa na usawa au na matumizi sawa. Kwa mfano, tuchukue mfano wa ardhi. Sio kila mtu anaitumia ardhi kwa namna moja. Kuna wengine anachukua ardhi anasema mimi nataka kuiona tu mpaka huko. Mwingine anajenga nyumba. Lakini hata huyu aliyejenga nyumba, nyumba iliyoko Mwanza sio sawa na iliyoko Dar es Salaam au iliyoko Arusha au iliyoko Ukerewe na sio, au iliyoko Moshi au iliyoko Tanga au iliyoko Rufiji. Kwa hiyo huwezi kuitoza hiyo nyumba, yaani huwezi kusema mimi natoza nyumba, lazima uende zaidi. Hii nyumba iko wapi na huko iliko inatumikaje? Hili jambo ni sio rahisi kwa pande zote mbili. Linaweza kuwa chanzo cha malalamiko kama halitaangaliwa vizuri, kwamba ni muhimu kuangalia na kwa mfano nadhani kwa Tanzania ni kama serikali imejitahidi kwamba nyumba zimegawanywa, hata sehemu za biashara nazo zimegawanywa, wa maeneo ya kati, wa maeneo ya pembeni, wa maeneo ya vijijini wanatozwa kodi kulingana na huu msingi. Ni mazingira yapi ambayo yanatumika kuangalia hilo jambo. Lakini jambo la pili, changamoto ya pili ambayo inaweza kutatiza misingi ya kutoza kodi ni faida. Yaani kama kodi itakwenda kutozwa kulingana na faida, kwenye faida. Changamoto inayotokea hapo ni kwamba kwa jinsi unavyotoza kodi kwenye faida ndivyo unaongeza gharama za biashara ulioitoza au shughuli ulioitoza kodi. Kwa hiyo ukitoza kodi kwa kiasi kikubwa, maana yake mwaka kesho ile faida itapungua kwa sababu imeongeza gharama za uendeshaji. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri kuwa waangalifu kwamba kodi kwenye faida mara nyingi inaongeza gharama za uendeshaji wa shughuli ya kiuchumi. Kwa kama ikiongeza gharama, msimu unaofuata itapunguza faida yenyewe. Na kama ukiendelea kuitoza bila kuwa mwangalifu, basi mwisho wa siku faida inafanya nini? Inapungua. Kwa hiyo hiyo ndo misingi ambayo inachangiwa na watu wengi, imechangiwa na wachumi na wataalamu wa taaluma wa sayansi ya jamii, yani sociology, ambao wanajaribu kutafuta uwiano, na msingi mkubwa ni kwamba ni lazima kuzingatia haiba ya jamii ili kuweza kujenga misingi mizuri ya kutoza kodi. Asanteni kwa kutusikiliza na karibuni kwenye mawasilisho yetu mengine.